Nikushukuru sana mtazamaji, sehemu ya mwisho ya Morning Trumpet kwa maana ya mada yetu ya siku. Mimi ni Faraja Sendiga. Tumekuwa tukizungumza kuhusiana na swala la mtengamano katika Afrika Mashariki, vikwazo vya visivyo vya kiforodha na changamoto nyingine, tukiwa na wadau katika eneo hilo pamoja na mbunge wa Afrika Mashariki kuhusiana na namna ambavyo Tanzania tunaweza kunufaika na soko kubwa la kibiashara katika Afrika ya Mashariki. Lakini tunapozungumzia Afrika Mashariki, ndani ya Tanzania kwenyewe hali ikoje tunapozungumzia masuala ya kibiashara na masuala ya kikodi? Jumuiya ya wafanyabiashara Tanzania wamekuwa na maoni tofauti tofauti kuhusiana na mifumo ya ulipaji wa kodi Tanzania, na katika kipindi hiki ambacho serikali imeunda kikosi maalum cha kukusanya maoni kuhusiana na mifumo ya kodi, jumuiya ya wafanyabiashara wanakuja na mapendekezo. Hapa studio tumemwalika Jackson Balton Kalole, karibu sana.
Kalole. Yes.
Unapenda majina yako yote matatu yatajwe, sio? Karibu sana. Huyu ni haya, naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania.
Yote lakini ningependeza zaidi.
Karibu sana.
Asante sana. Kwanza niwashukuru studio kwa kunipa nafasi kuweza kushiriki pamoja nasi angalau tuweze kuzungumza masuala ya usio kodi na mustakabali wa nchi yetu.
Naam. Kwa nini kwanza mnakuja na hoja za kodi sasa wakati huu ambapo hata sio mswada uliopelekwa bungeni?
Ishu ya kodi, ndugu mtangazaji, haikuanza leo. Toka mwaka 2014 wafanyabiashara wamekuwa wakilalamika kwamba wanahitaji maboresho ya mifumo ya kodi kwa sababu mifumo inayotumika si rafiki sana kwao. Kwa hiyo sisi tuliona ni vizuri sasa tutoe mapendekezo kwa serikali kwa sababu jumuiya ya wafanyabiashara kwanza ni daraja jema kati ya wafanyabiashara na serikali. Kwa hiyo sisi ni jicho la serikali kwamba pale tunapoona kuna mapungufu basi tunapata nafasi ya kuishauri serikali ili iweze kufanya maboresho na lakini vile vile waweze kupata ufanisi katika ukusanyaji wa kodi.
Hivi samahani, hii jumuiya ya wafanyabiashara ni biashara za ndani au hata za nje?
Hii ni jumuiya ya wafanyabiashara za ndani. Ewa.
Zaidi ndani.
Zaidi ndani.
Miongoni mwa mambo ambayo tumepata kuyasikia ni swala la utitiri wa kodi.
Ndio.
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 Hebu tueleze kuhusu hilo.
Kiuhalisia ni kweli kuna utitiri mkubwa sana wa kodi kwenye duka moja la mfanyabiashara. Ukizilisti hapa naweza kufika zaidi ya 10 na kitu.
Au umeweka na kodi ya kuzoa takataka?
Hizo zote ni kodi na shuru, ndio maana sasa kodi na shuru zinafika huko kwa duka moja.
Aya, sawa.
Kwa hiyo unakuta kuna utitiri mkubwa sana, lakini tulichopendekeza ni nini? Kwamba wafanyabiashara wanataka kusiwe kuna utitiri mkubwa wa utozaji wa kodi, bali serikali iboreshe mfumo kwa maana ya kodi zote zikae kwenye kapu moja.
Okay, sawa. Kuna vitu viwili Kalole ambapo vinajitokeza. Kuna swala la utitiri wa kodi, lakini kuna swala la utitiri huo wa kodi kukusanywa na watu tofauti na mamlaka tofauti tofauti ambazo ziko katika majengo tofauti tofauti na maeneo ya kijiografia tofauti tofauti, kwamba utakwenda hapa, ukitoka hapa utasafiri kwenda huku, huku na huku.
Ndio.
Shida ni nini? Mtawanyiko wa wakusanyaji wa kodi hizi au wingi wa kodi zenyewe?
Okay, kwanza wingi wa kodi zenyewe, lakini pili hata mtawanyiko wa watu wa wakusanya kodi. Kwa mfano nizungumzie tu kwamba kwa mfano TRA unakuta tu wewe una kodi ya makadirio, lakini na ile kodi nyingine ambayo ile asilimia 10 ya pango. Lakini TRA wakishakusanya maana yake wanapeleka serikali kuu. Wao ndo wanajua kama wizara fulani inahitajika bajeti yake ni shilingi ngapi, hapa panahitajika shilingi ngapi. Lakini kwenye hii ngazi ya halmashauri unakuta bado kuna utitiri mkubwa sana wa kodi, ambapo sisi tumeona kwamba kuna kodi ambazo zingine si muhimu sana kwa wafanyabiashara. Kwa hiyo tumeiomba serikali kwamba zile kodi ambazo ni za msingi sana hizo ziwekwe kwenye kapu moja, ili mfanyabiashara anapoenda halmashauri apate tu dirisha moja la kulipia, kwamba uambiwe tu kwamba bwana, wewe kodi yako labda kama ni 150,000, kama ni 200,000 kwenye ngazi ya halmashauri, maana yake ni kwamba utalipa kwa vipindi vinne kama anavyofanya TRA. Wao ndo watajua kwamba wapi panahitajika shilingi ngapi, kuliko ile fire anakuja dukani, mtu wa TFDA anakuja dukani, mtu yani hivyo kwamba leseni naye wanakuja dukani. Kwa kila wakati mfanyabiashara anapata usumbufu, kitu ambacho tumeona kwamba wakati mwingine ndo wanawasababisha stress mpaka washinde hata kuipenda nchi yao. Kwa hiyo ni vizuri tukaona ni vizuri tupeleke maboresho ambayo serikali ikiyafanyia kazi, tunayo imani kwamba ule usumbufu, lakini vile vile hata kutumia gharama kubwa za wale wanaodai kodi zitapungua, kwa sababu tayari tutakuwa na dirisha moja na kodi zote zikikaa kwenye kapu moja itasaidia kwenye ulipaji, lakini vile vile kuondoa usumbufu.
Kwamba mnahisi kwamba kodi inakusanywa lakini gharama ni kubwa ya kuikusanya kodi yenyewe.
Yewa, yani kodi zinakusanywa lakini gharama yake ni kubwa kuliko kinachopatikana. Kwa hiyo tukaona vizuri waboreshe kwenye maeneo hayo. Lakini pamoja na hayo ni kwamba Tatizo kubwa sana ambalo wafanyabiashara wengi wamelalamikia hasa kwenye hizi kodi za halmashauri ni service levy. Kwamba mwanzo wa hii kodi ya service levy walikuwa wanatozwa watu kwenye makampuni makubwa au kwenye migodi ya madini kwa maana ya kufidia ule uharibifu wa mazingira. Sasa inapokuja kwa mfanyabiashara wanajiuliza huyu mfanyabiashara yeye hajaharibu mazingira, lakini pili ni kwamba
Ni mfanyabiashara wa namna gani ambaye anatozwa service levy?
Yes, mfanyabiashara wa maduka sasa hivi anatoa service levy.
Anatozwa service levy. Na ni kodi mpya?
Ni kodi ina muda kidogo kwa sababu kama ninavyoeleza kwamba hapo awali mwanzo wa kodi hii ilikuwa ni kwenye migodi ya madini na mataasisi makubwa wanatozwa kwa ajili ya kufidia ule uharibifu wa mazingira. Kwenye migodi, kama utanielewa vizuri ndugu mtangazaji, ni kwamba mtu anachimba shimo, anachimba madini, lakini mwisho wa siku anaondoa madini lakini anaacha mashimo. Kwa hiyo walikuwa wanatozwa service levy ili serikali ipate nafasi ya kuyafukia yale mashimo, kwa maana kufidia ule uharibifu wa mazingira. Lakini kwa upande wa mfanyabiashara, yeye analipa shuru zote, na wao wanasema ni ushuru wa huduma. Sasa wafanyabiashara wanauliza ni huduma ipi naipata, wakati kama ni parking najilipia, kama ni ushuru wa taka najilipia mwenyewe, kila kitu nalipa, mpaka bango analipia ambalo anatangaza biashara yake, leseni analipia, mambo yote analipa, lakini huduma ipi anapata mfanyabiashara? Kwa hiyo tukaona hiyo ni double taxation. Ni vizuri hiyo mapendekezo ya wafanyabiashara wanasema ingeondolewa kwa wafanyabiashara, ibaki kwenye taasisi kubwa na kwenye migodi ya madini ambako huko kweli kuna uharibifu wa mazingira kama ambavyo chanzo cha sheria kilitungwa. Yes.
Service levy. Juzi tulikuwa hapa na mkurugenzi wa manispaa ya Temeke, na alipozungumzia service levy alivitaja viwanja vya mpira na viwanda, hakutaja maduka. Ndio akajaribu kufikiria kwamba hii ya maduka nayo imejificha, ina muda mrefu kiasi gani? Nilikuwa sijapata kuisikia.
Hii mgogoro mkubwa wa service levy umeanza 2014. Yeah, kwa hiyo si kwamba labda pengine tu mkurugenzi tu aliamua tu, sitaki nimsemee, lakini kwamba inawezekana tu aliona kwa
Alipotezea au labda wanalipa, kwa hiyo hana shida nao.
Wale wanalipa na ukiwauliza wanakuambia ni ushuru wa huduma. Hivyo tu wanaishia hapo kwamba tunatengeneza barabara na kadhalika, lakini hawana majibu ya msingi juu ya huduma wanayotoa kupitia kodi ya service levy. Na ndio maana wafanyabiashara wamependekeza kwamba ifutwe, na imeleta usumbufu mkubwa, watu wengi kufungiwa maduka, yani ukusanyaji ambao yani sio rafiki, yani kuna mambo mengi yamejikita ndani yake. Lakini wafanyabiashara wameenda zaidi kwamba hawakatai masuala ya maendeleo kwenye halmashauri zao au maendeleo ya nchi yao, lakini uboreshe mfumo ambao utakuwa ni rafiki kwa mfanyabiashara, ni kodi zinazolipika, sio za kunyanyasa nyanyasa wafanyabiashara. Lakini vile vile kodi zenyewe mifumo yake haijakaa sawa. Kwa hiyo ni kitu ambacho kimeleta changamoto kubwa, na ndio maana tuliona ni vizuri sasa badala ya kukaa kimya, basi tutoe mapendekezo serikalini ili hii mifumo itakavyoandaliwa na mapendekezo yetu wapeleke bungeni kwa ajili ya mabadiliko ya kisheria. Kwa hiyo wakati mwingine unaweza ukamlaumu mtendaji, lakini kumbe chanzo cha sheria ndio changamoto. Kwa hiyo kwa mfano kwa sheria hizi za kitaifa maana yake ni bunge lazima likabadilishe, lakini kwa ngazi ya halmashauri nafikiri ni baraza la madiwani.
Sheria ndogo ndogo.
Yes.
Kikosi kazi cha wanasema task reform, si ndio? Mmepata kukutana nacho?
Task force on tax reform hatujakutana nacho, lakini wametoa maagizo kwamba wadau wapeleke mapendekezo yao kwao, na deadline yake ni tarehe 10 mwezi Februari.
Na leo tarehe ngapi?
Leo ni tarehe 7.
7. Tunazungumza haya ikiwa zimesalia siku 3 tu.
Ndio.
Mmeshapeleka maoni?
Ya jana tumefanya mkutano mkubwa pale, kuna hoteli moja tumefanya mkutano jana kwa maana ya Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, lakini vile vile tulikuwa na mawazo yetu ambayo tayari tushapeleka serikalini kwa muda mrefu, lakini tuliamua tu kurudia tena upya kwa ajili ya kupata maoni kutoka wadau mbalimbali wa uchumi ili waweze kuona kwamba yale tunayopendekeza na mabadiliko tunayohitaji ambayo ndo hitaji la wafanyabiashara yawe. Kwa hiyo jana tumefanya mkutano huo na wafanyabiashara wengi wamepata nafasi ya kutoa mawazo yao na kutoa kilio chao namna wanavyopata changamoto hasa kwenye eneo hili la bandari, kwa maana ya uondoshaji na uthaminishaji wa mizigo. Kumekuwa kuna changamoto kubwa ambayo imepelekea sasa hata nchi jirani kutotumia bandari ya Dar es Salaam kwa kiwango kinachostahili kama miaka ya nyuma. Kwa hiyo wametoa malalamiko mengi kwamba changamoto kubwa ambayo wanakutana nayo hawa wafanyabiashara ambao wanaingiza mizigo kutoka nje ni kwamba pale bandarini hakuna bei elekezi ya kodi ya kulipa kama ambavyo wameweza kufanikiwa kwenye eneo hili la uagizaji na uingizaji wa magari.
Kwamba mtu unajua ukinunua gari ya milioni 30 kodi yako ni shilingi ngapi. Lakini kwa upande wa bidhaa zingine hilo halijafanyika. Lakini vile vile
Na unadhani linaweza kufanyika kwa uzoefu wa kibiashara?
kwa hatua tunayokwenda nayo kwa sasa, nina imani kwamba serikali itafanyia kazi, kwa sababu hata ule moyo tu wa kuwashirikisha wadau kwamba tunapokea maoni kutoka maeneo mbalimbali ili pindi sheria zitakapotungwa au kupitishwa zisilete mikanganyiko na migogoro kama ambavyo imetokea awali. Naamini kwamba hiyo ni hatua kubwa sana.
Jackson Balton Kalole, zimebakia siku 3 mwasilishe maoni na deadline ndio inakuwa imefika mwisho, sio?
Ndio.
Lakini ni jana tu ndio mmefanya mkutano. Kwa nini mmechelewa kiasi hiki?
Ndugu mtangazaji, sisi hatujachelewa. Kama nilivyosema kwamba taasisi hii imeanza mwaka 2014 na kuna maandiko mbalimbali ambayo tumepeleka serikalini tayari kwa muda mrefu. Na tumekaa na serikali kuanzia tarehe 7 mwezi wa 11 wakitaka kupokea maoni na kwa namna tu kwamba ili waweze kuboresha hii mifumo. Kwa hiyo hili lilikuwa kama ni refresher tu kwamba kushirikisha wadau wengine, lakini sisi tulikuwa tayari tunayo ya kwetu ambayo tayari tushaandaa muda mrefu kabla ya hii task force on tax reform.
Okay.
Kwa hiyo kwetu sisi muda unatutosha kupeleka maoni yetu.
Kwa hiyo mngefurahi nini kikifanyika?
Ni kweli, kwa sababu nazungumza kwa niaba ya wafanyabiashara Tanzania. Wafanyabiashara wana ari kubwa na wanaipenda nchi yao. Kikubwa wanachokitaka kama wangefurahi ni maboresho ya mfumo wa kodi Tanzania, kwa maana ya wazi kuanzia bandari, kodi ziwe wapapate kodi elekezi. Wanataka kodi elekezi kama ambavyo mataifa mengine ya jirani wanafanya.
Kwani sasa hivi ikoje?
Kwa sasa hivi kama nilivyoeleza awali kwamba mtu akiagiza mzigo nje, yani hawezi kuelewa kodi yake atalipa shilingi ngapi.
Oh, kwa hiyo anakuja kwa kubahatisha.
Anakuja kwa kubahatisha. Kwa hiyo inategemeana siku hiyo afisa ameamkaje na anaweza kukadiria shilingi ngapi, kitu ambacho wamelalamikia sana. Kwa mfano walitoa mfano jana kwamba hata wajirani zetu tu Zanzibar kwamba container la 40 feet wanalipia milioni 32, lakini huku bara ni milioni 150.
Ni mwendo wa makadirio bila kujali kilichomo au?
Nasema wanalipia milioni 150 kwa wale wafanyabiashara wa vitenge walikuwa wanazungumzia jana.
Sawa.
Kwa hiyo unaona kabisa kwamba milioni 32 kwa milioni
Yaani ndani ya container kuna nini?
vitenge, yani kwa mfano ninazungumzia kwenye eneo la vitenge ambao walisema hapa bara wanalipa milioni 150, lakini kwa Zanzibar wanalipia milioni 32, lakini Zambia wanalipia milioni 35.
Vitanga. 30.
Lakini hapa bara container la 20 feet wanalipia milioni 98 mpaka milioni 100. Bado kuna kodi zingine ndogo ndogo, hizi shughuli nyingine nyingine za wharfage, sijui kuna storage, kuna nini. Kwa hiyo mwisho wa siku unakuta mfanyabiashara hawezi kuperform kwenye biashara. Lakini vile vile wamelalamikia kwamba hizo kodi hizo ambazo wao zinawakwamisha wakati mwingine zinatengeneza hata mazingira fulani ambayo sio mazuri ya rushwa. Kwa hiyo tukaona ni vizuri kwamba ili tu mwarobaini hapa ni kuweka kodi elekezi ili kila mmoja anapoagiza akijua kwamba bidhaa ya aina fulani, container kama la 20 feet au 40 feet, kodi yake itakuwa ni kiasi kadhaa.
Kwa kuna
Lakini vile vile hawataki mtu kati, kwamba wanataka wapeleke hela wafanye kazi na serikali. Yaani hela ije hazina moja kwa moja.
hapa sasa hivi kuna mawakala hapa katikati, sio?
Ewa, kwa hiyo wanataka wafanye kazi na serikali kwa sababu itakuwa ni kodi elekezi. Kwa hiyo hakuna haja ya kuwa na mtu mwingine wa kuambia nini cha kufanya, kwa sababu unakuwa unajua kila kitu kimekaa wazi.
Sasa hivi yupo nani hapa?
Sasa hivi kuna mawakala wapo ambao wanafanya hiyo shughuli.
Mawakala wa forodha.
Yeah, kuna mambo mengi yanafanyika hapa katikati ambayo kimsingi nafikiri kwenye maandishi itakuwa ni bora zaidi tukipeleka, lakini changamoto kubwa ni kwamba tu in general ni kwamba watu wanataka maboresho wa mfumo wa kodi nchini, kodi ziwe za uwazi ili kila mtu ajue kwa mauzo yangu haya kodi yake ni hii, nikiagiza mzigo kodi yangu kwa aina fulani ya bidhaa kodi yake ni hii, na iwe kodi ambayo inakuwa ni rafiki kwa mfanyabiashara, kwa maana mfanyabiashara kuwe, lakini serikali isipoteze mapato yake. Ewa, kwa hiyo kwa ngazi ya halmashauri vile vile service levy wamependekeza iondoke kabisa, kwa sababu kimsingi ni kwamba haiwahusu, lakini kwa namna tu nyingine ya maboresho ya kodi wapo tayari kusapoti hizi halmashauri ziweze kukusanya kodi na kuendeleza shughuli za maendeleo kwenye halmashauri.
So, swala hili la kukadiria kiwango cha kodi cha juu kiasi cha kumuumiza mfanyabiashara si jambo geni. Tumepata kulisikia hata katika Baraza la Biashara la Taifa walipokaa na Mheshimiwa Rais kipindi cha nyuma. Mmoja kati ya wafanyabiashara alitoa mfano huo akisema ana mzigo wa kama bilioni 10 na hivi, alafu amekadiriwa kodi zaidi ya hiyo, yani ameshavuka mtaji wake. Kwa manake yani hata akiuza ule mzigo akawapa pesa yote, manake hawezi kufanya chochote.
Hawezi kufanikiwa.
Mfano kama huo aliutoa. Lakini ninachotaka kusikia kutoka kwako, serikali iliweka pia mfumo wa kulalamika, kukata rufaa ikiwa Ukadiriaji umefanyika katika namna ambayo haikukuridhisha wewe mfanyabiashara.
Ndio.
Mfumo huo mnautumiaje?
Nafikiri kama endapo kama watu wangekuwa wanashinda kesi kwa kiwango kikubwa au labda haki zinatendeka sana, yawezekana watu wangeona kwamba ni uwanja mpana sana wa kutumia. Lakini vile vile sitaki kusema kwamba kuna mapungufu kwa kiwango fulani, isipokuwa tu yawezekana sasa hata mfanyabiashara mwenyewe toka mwanzo wa ukadiriaji wa kodi, mazingira aliyokaa nayo afisa, alafu pili ampe ujasiri wa kukata rufaa, yawezekana tu kwa ile tabia tu aliyokutana nayo na mhudumu wa kwanza yani inamkatisha matumaini kwamba huko yawezekana huko mbele inaweza kuwa ni shida zaidi. Kwa hiyo watu kwa sababu wanaanza watu wanalalamika, wanasema wanatishwa, yani unakuta wakati mwingine yani lugha sio sahihi, anawaza mimi ni mfanyabiashara nakuja kulipa kodi, lakini naonekana kama ni mtu, anaonekana kama mwizi, yani hivyo.
Unaona mwizi
Kwa hiyo wanakadiriwa kama wezi. Kwa hiyo unakuta wakati mwingine kuna wengine hawana ujasiri ule wa kukata rufaa, akiangalia gharama za rufaa, anadaiwa na sheria na kila kitu, alafu kitu anachopigania basi anaamua tu kukata tamaa kwamba kama ni shilingi ngapi, kama ni milioni 10 acha niwalipe niende zake, lakini amepoteza haki yake ya msingi. Lakini kikubwa ni kwamba kwa namna tunavyokwenda naona track ni nzuri kwa matumaini, lakini watapenda zaidi kama yale ambayo wamependekeza na kutuma tuyasemee yakifanywa kazi na serikali, wafanyabiashara watafurahi sana. Na imani kwamba kama nilivyosema awali, kuna vitu vingi ndani yake ambavyo tumeeleza serikali vifanyiwe maboresho, na kila mmoja nafikiri anaweza kaja kushuhudia, kwa sababu sasa hivi ukitaka kuangalia watu wengi sasa hivi wanachukua mizigo Kenya, wanachukua Uganda, ambao wale walikuwa wanakuja kwetu. Kiwango cha watu kutoka Zambia na nchi zote hizi zinazotuzunguka ilikuwa habu yao ya uchumi ilikuwa ni Dar es Salaam na hizi bandari zetu za Tanga na Mtwara nafikiri, lakini bandari kubwa ni ya kwetu ambayo ilikuwa lango kubwa hapa.
kimepungua,
Kwa hiyo unakuta kwamba ni mfumo tu wa kisheria na ni ujanja ule wa kibiashara. Kwa sababu biashara ni sayansi bwana. Ule ujanja tu wa kibiashara kutengeneza mazingira mazuri ili watu wote wasifikirie kutengeneza hata bandari kwenye nchi zao, waone kwamba maisha yao ili yaweze kwenda lazima wapitie Dar es Salaam, wapitie Tanzania.
watutegemee Tanzania.
Kwa hiyo ni kubadilika tu fikra na mtizamo tu chanya kwamba si kila mfanyabiashara aliyefanikiwa ni mwizi. Tuboreshe mazingira, tupate hata kama kodi inakuwa ni kidogo, lakini wakiwa watu wengi, mzigo ukibebwa na watu wengi, hizo kodi zinakuwa zinalipika katika mazingira ambayo serikali haiwezi kutumia nguvu kubwa sana kukusanya kodi kwa wafanyabiashara.
Unapompelekea mtu mapendekezo, ni lazima uwe umejaribu kuyapima mapendekezo yale na utekelezwaji wake kwamba yanawezekana, si ndio?
Ndio.
Kama uko ukiwa makini katika utoaji wa maoni. Kodi elekezi mnafikiria iwekwe ni jambo ambalo ni rahisi kuliweka, unadhani linawezekana, au kanuni gani unafikiri itatumika hapo kuweka hiyo kodi elekezi?
Mimi nikutoe hofu ndugu mtangazaji, ni kwamba sisi sio kwamba tunaanza sisi. Kwanza tulijiuliza kwa nini sisi kwetu watu wengi hawapitishi mizigo? Kwa nini watu waende Kenya wakati hao wafanyabiashara wa Kenya wanakutana China na mfanyabiashara wa Tanzania? Wanaagiza mizigo kwa pamoja, lakini watu wakifika huku, huyu mfanyabiashara wa Tanzania, kuna wengine wanatoka Tanzania wanaenda kuchukua mizigo Kenya. Kwa hiyo ikaonekana kule nao wenzetu wameweka misingi fulani ambayo ni kodi elekezi ambayo inakuwa rafiki kwa mfanyabiashara. Kwa hiyo kule wana ujanja fulani ambao upo chini ya carpet, tofauti na hizi sheria za Afrika Mashariki. Sisi tumekuwa watiifu wa kuzitekeleza zile sheria, lakini wenzetu wana akili nyingine ya ziada ya kuboresha mazingira ya wafanyabiashara wao. Na ndio maana utakuta wamehodhi hili soko, watu wengi sasa hivi wanakwenda huko kununua mizigo. Lakini walichofanikiwa zaidi hasa sasa changamoto kama nilivyosema kwamba wakati tumeunda ile kamati ya pamoja ya uboreshaji wa mifumo ya kodi mwaka 2015, ile kamati ambayo 2016 walikuja wakaiweka pembeni, ilikuwa ya kwenda kutatua haya matatizo kwa ajili ya kusapoti yale matumizi ya EFD ambayo yaleta mgogoro, kwamba kwa nini wafanyabiashara hawataki kutumia yani hawapendi sana kutumia mashine ya EFD.
Mashine za EFD.
Kwa hiyo Watanzania wengi hawakuelewa watu wanakataa wapi, walihisi kwamba watu wanakataa tu kulipa kodi, lakini kumbe watu walikuwa wanaangalia kuanzia mfumo wa bandari ulivyokaa, kwamba mtu anaanza kalipa labda container akalipa ushuru wake labda pengine milioni 40, lakini akapewa risiti ya milioni 20 na kitu. Kwa hiyo yeye huku kuja kubalance mahesabu yake inakuwa ni shida, ndio likatokea ile tatizo.
Kwa nini ukubali kupewa risiti ya 20,000?
Nazungumzia mazingira, na ndio maana nimesema hivi, sisi tumekuja na issue kwamba tuboreshe mfumo kodi za uwazi, ndani yake kuna mambo mengi ambayo inabidi yaboreshwe na
Mengine hata mnaogopa kuyasema.
mengine hata kwa usalama tu wa nchi ni jambo la msingi sana, kwamba ni vizuri tu tuseme tu kwenye mfumo uangalie ni wapi unapeleka jambo gani, ili mwisho wa siku wakubwa hao wakiona na wakifanyia maboresho wataona matokeo chanya ya ukusanyaji wa kodi, lakini kodi zitakuwa rafiki, hazitakuwa na migogoro.
Na wafanyabiashara kila mmoja atajihisi ufahari kulipa kodi. Kwenye eneo hili ulizungumzia mtu akiwa na mtaji wa bilioni 10 alafu akapewa kodi zaidi ya mtaji alionao. Jambo hili limeleta matatizo makubwa sana hasa Mafinga. Mimi natokea Iringa. Yeah, mimi natokea Iringa. Kwa hiyo Mafinga pale paleta matatizo makubwa. TRA walienda wakawa wanaangalia ile turnover ya mfanyabiashara, lakini wakaenda wakatumia statement za benki kwamba ule mzunguko wako unapopeleka benki kutoa na kuweka. Kwa hiyo ikaonekana kuna watu wengine wana statement za benki ambazo zina turnover karibu bilioni 1 na point something, lakini mahesabu yao kule TRA wamepeleka labda pengine turnover ya milioni 50. Kwa hiyo pale anaanza kama ni huku ni bilioni 1 huku ni milioni 50, inawezekana milioni 950 umekwepa. Lakini ndo hapo sasa mtu akachukua milioni 950 anayoiamini kupitia statement za benki akaipigia kodi, kinyume kabisa na uwezo wa mtaji wa mfanyabiashara.
Akaipigia kodi.
Kwa hiyo sosi ya tatizo hapo ni wapi? Ni kwamba wafanyabiashara wengi mara nyingi walivyoeleza wao kwamba mara nyingi unajua benki sio rafiki wa maskini kimsingi. Kwa hiyo lazima uwe na vigezo fulani uweze kukopesheka.
Kama unakopesheka uwe na sifa ya kufilisika.
Ewa, kwa hiyo watu walikuwa wanatumia maarifa yao, yaani anakuwa na idea kubwa yenye faida lakini hana mtaji. Kwa hiyo mtu akawa anaamua tu kupeleka kuweka pesa kutoa, kuweka pesa kutoa, mwisho wa siku turnover inakuwa kubwa, anakuwa amekidhi vigezo vya kukopesheka, alafu hapo sasa ndo anaenda kutekeleza ile miradi.
Yaani kwa mfano mimi bank statement inatakiwa isome kitu fulani ili nipate sifa. Kwa hiyo naweza kuja kwako bana, hebu nipitishie hapa milioni 10 ziingie, alafu zitoke, zinaingizwa hata kama sio zako.
Ewa. Ewa. Ndio. Ewa. Alafu akishapata ile kama ni milioni 500 ameiomba, anaipeleka sasa kwenye mradi.
Aha.
Sasa ule mradi anakuwa anaulipia kodi kwa sababu tayari anazalisha. Kwa hiyo mamlaka ya mapato hawaridhiki na kodi inayopatikana kwenye ule mradi, wanahisi kwa nini mbona kuna bilioni 1 inaonekana kwenye mzunguko.
Maanake kweli inaonekana
Ewa, kwa hiyo kulikuwa kuna matatizo hayo. Lakini kikubwa ni kwamba tumeshikana vizuri kati ya TRA, Jumuiya ya Wafanyabiashara, kuwapa watu elimu kwamba ni vizuri sasa tuishi kwa uwezo tulionao, tusio tuna tamaa ya utajiri ambao utasababisha matatizo. Kwamba ni jambo jema umepata pesa na unalipia kodi kweli, lakini upande mwingine unakusababishia matatizo.
matatizo.
Kwa hiyo kimsingi tu ni kwamba watu wengi waliishi maisha ya uchumi usio wa kwao. Kwa hiyo nafikiri tunakwenda
Na matokeo yake unampa shida sana TRA kufanya mahesabu yake,
yani kuamini kwamba hizi sio zako, alafu na yeye aamini kwamba ile turnover uliyompelekea ni sahihi, imekuwa ni changamoto kwenye eneo hilo.
sio zako. Ni sahihi.
Lakini ni sahihi, walikuwa wana haki kwa sababu sheria inawaruhusu wao kama endapo wana hofu na wewe kutafuta vyanzo vingine vya taarifa ili wakutoze kodi.
Kwa sehemu walikuwa na haki, wanaangalia bank statement.
Lakini sasa baada ya tatizo kutokea ndo watu wakafunguka walionayo moyoni kwamba maisha yetu sio hapo mlipoona, tunatumia njia hizi, njia hizi, njia hizi, njia hizi. Lakini hiyo ni sasa ni changamoto sasa kwa serikali kwamba yawezekana huko mbele ya safari wanaweza kaboresha sasa kwamba mtu hata kama ana taaluma yake, yani taaluma tu iwe kigezo cha mtu kupata mkopo, kwa sababu tayari anakuwa na idea nzuri ambayo inaweza kuleta matokeo makubwa kwenye uchumi. Kwa hiyo walizungumza wafanyabiashara kwamba viwango vya uthaminishaji mizigo bandarini vipunguzwe ili waweze na wao kuweza kutunza mitaji yao. Utitiri wa kodi kwa mfanyabiashara, kodi zikae kwenye kapu moja, uwazi bandarini na mambo mengine mengi mengi ambayo tulizungumzia. Lakini vile vile kamati ya pamoja ile ambayo ilikuwepo wakati huu toka mwaka 2015, basi ifufuliwe iweze kumaliza kazi yake na iwe kamati ya kudumu kwa ajili ya kushughulikia changamoto zitakazojitokeza baada ya haya maboresho ya mfumo, kwa sababu hatuamini kwamba tutamaliza matatizo yote. Yawezekana tukajitahidi tukafika level fulani ya kutatua hizi changamoto, lakini zitakuwepo changamoto zingine kwa sababu dunia inabadilika na sisi tunabadilika. Ewa.
Na tupo ili kuzitatua changamoto. Sasa zikiisha changamoto, maana sisi hatuna maana ya kuwepo. Si ndio?
Ya, kwamba zikisha changamoto sisi hatuna maana ya kuwepo.
Mwisho japo si kwa umuhimu, kuna mambo gani mengine ambayo ni mapendekezo yenu kama wafanyabiashara ambayo pengine haujazungumza tunapoelekea mwisho wa mazungumzo yetu?
Kwa maana ya kwamba niseme tu kikubwa kabisa, yani kila nitakachokizungumza hapa jibu lake la msingi ni maboresho ya mfumo, yani mfumo ukae sawa.
Sawa.
Na wafanyabiashara wanataka uhuru katika biashara zao.
Uhuru una gharama.
Uhuru na gharama yake. Lakini pili ni kwamba wanataka wathaminiwe, hata kama unahisi mtu analipa kodi kidogo, lakini ile thamani kwamba huyu mlipa kodi, yani ithaminike, wawe wana motisha fulani, hata kutambuliwa tu wale ambao wamelipa vizuri.
Ili swala Kalole ulilosema kwamba hao maafisa wanapokutana na mfanyabiashara inakuwa kama Si paka na panya, paka na mbwa, yani inakuwa kama vita, kama maadui hawa watu wawili.
Lakini
Mheshimiwa Rais naye alionya hili jambo kwamba wanawanyanyasa, wanawafokea wafanyabiashara.
Ndio.
Tatizo liko wapi?
Unajua kwenye utumishi wa umma wakati mwingine hata Mheshimiwa Rais amelipigania sana hili kwamba wakati mwingine tunawaamini watu kwamba wanaweza wakafanya vizuri kwenye maeneo fulani, kumbe kuna watu wengine ni vile tu walivyozaliwa tu, tabia binafsi.
Lakini wote wamezaliwa hivyo. Maanake malalamiko hayo utayakuta Tandahimba, utayakuta Mbeya, utayakuta Dar es Salaam. Wote wamezaliwa hivyo.
Na ndio sasa nacho kusema ni nini mtangazaji? Ni kwamba wakati mwingine sasa kwamba si kwamba wote wamezaliwa hivyo. Mambo mengine ni matatizo ya kimfumo kwa sababu tu ya ile tamaa tu ya kupata
Yani kuna rupo, kuna mfumo umewaruhusu.
mfumo fulani unawaruhusu wao kufanya hayo wanataka kufanya kwa mwavuli wa kisheria, na kiuhalisia kuwakamata wale kwamba ametenda kosa ni shida, kwa sababu anatumia ule mfumo wa nini? Mfumo wa kisheria.
Kwa sababu sheria imemruhusu kadiria.
Kadiria ufanya hivi.
Kwa hiyo hekima yako ndio itakayoamua.
Hekima yako ndio itakayoamua. Kwa hiyo unakuta kuna changamoto kubwa ukikutana na afisa ambaye si mtu mwema.
Tayari.
Lakini siwezi kusema kwamba taasisi nzima ya TRA ni wabaya, hapana. Wapo watu ambao ni wazuri, wanatoa elimu vizuri, wanafanya kazi kwa uzalendo mkubwa sana mpaka unashangaa. Lakini kuna wengine wapo ambao wana tabia za ajabu ajabu ambazo zimesababisha haya matatizo. Na ndio maana sasa sisi tunashirikiana vizuri sana na serikali. Wale ambao wanakuwa watendaji si waaminifu kuweza kuwaibua, na serikali imechukua hatua kwa kiwango kikubwa sana. Japo tatizo bado halijaisha, kuna changamoto fulani fulani kama ulivyoona rais amezungumzia siku ile, ujue tatizo lipo na ameliona. Na tunakaa na vyombo mbalimbali tunazungumza nao. Lakini niseme tu kwamba mahusiano sio mabaya, tunakwenda vizuri. Na kikubwa anachosisitiza wafanyabiashara, wanataka TRA na mfanyabiashara wawe rafiki, yani wasiwe maadui, na wala tusimwone mtu aliyetajirika kama ni mwizi. Tuone kwamba ni fahari anaweza kaajiri na watu wengine. Lakini malengo makubwa tunataka Watanzania wamiliki uchumi ili mwisho wa siku hela izunguke Tanzania na tukawa na power kubwa ya kiuchumi na nchi zingine zikatutegemea. Na ndio maana tukaona ni vizuri tuamke sisi sasa kwa kujitolea, tuisaidie serikali ili mwisho wa siku mafanikio yatakayopatikana, hata kama sitakula mimi, basi iwe faida kwa kizazi kinachokuja. Lakini mimi nitakuwa nimetekeleza wajibu wangu kwa wakati wangu, kama ambavyo wazazi wetu nyuma walitekeleza wajibu wao kuikomboa nchi hii.
Kwa nafasi zao.
Basi tutumie huu uhuru vizuri ili kila mtu tuheshimiane kwenye mawazo, tusidharau watu au wafanyabiashara kwa sababu tu wengi hawajaenda shule ukahisi kwamba hawezi kuleta kitu cha maana. Tuachane na hiyo dhana ya kusema tukae tu wataalamu tule tu wenye degree, tuwashirikishe wadau. Kwa hiyo serikali imeliona hilo, na ndio maana unakuta wameleta kikosi kazi ambacho sisi pamoja na wadau wengine watashiriki kutoa maoni yao, wanafikiri ni kitu gani kifanyike. Na nataka nikwambie ndugu mtangazaji kwamba eneo kubwa sana watu wengi hawajarasimisha biashara zao kwa sababu ya usumbufu. Kwa hiyo maboresho tu ya mfumo yakipatikana, watu wengi sana watarasimisha biashara zao. Kwa hiyo bado serikali itapata mapato makubwa kwa sababu hakuna mtu atakaye mwoga kufanya biashara. Lakini kwa sasa hivi kufanya biashara Tanzania kwa kweli, kwa hali ilivyo ni tete kidogo. Watu wengi wametishwa, watu wengi wamehama nchi, wameenda kuwekeza sehemu nyingine kwa kisingizio kwamba hawa ni wezi, lakini kiuhalisia mazingira yameshindwa kuwaruhusu na watu wamefanya vitu ambavyo havina afya.
Lakini wezi walikuwepo.
Mimi sikatai, na ndio maana sisi tumezungumza kwamba ukiangalia kwenye mapendekezo yetu tunapozungumza issue ya bandari kwamba kuna wapo wafanyabiashara wasio waaminifu wananufaika na hii mifumo. Kwa hiyo ni uzalendo tu ile kwamba wacha tuzungumze jambo la uwazi ili mwisho wa siku maboresho haya yakishafanyika kila mtu atalipa kodi ambayo inakuwa ipo tayari kwenye system inaonekana. Kwa hiyo hapo hakutakuwa na mazingira ya rushwa kwa sababu
Kwa unatoka na mzigo wako huko China, unajua kabisa kodi yake ni hii, faida yangu itakuwa hii, kuliko kuja kibubububu hujui kipi kitatokea.
kodi yake ni hii. Itakuwa ni hii. Kipi kitatokea? Ni changamoto. Yaani ungekuwepo jana ndugu mtangazaji, ilikuwa ni ungeonea huruma. Yaani namna watu wanavyohangaika.
Wafanyabiashara.
Yaani EFD kama EFD haina tatizo. Ila tatizo mfumo wa upatikanaji wa stakabadhi ndio changamoto. Na ndio maana kila siku mfanyabiashara ataonekana mwizi tu. Ataonekana ni mwizi tu, ataonekana ili akafanya hivi kwa sababu ya mifumo haijakaa vizuri. Kwa hiyo imani yetu ni kwamba
Panapokuwa na utitiri wa kodi, makadirio yasiyo rafiki, ni lazima hata Mheshimiwa Rais alivyozungumza na wafanyabiashara wa madini, wadau wa madini, alisema kitu kama hicho. Utitiri wa kodi kwa vyovyote vile unaweza kumsababishia mfanyabiashara
na alienda mbele zaidi akazungumzia na issue ya VAT kwenye issue za madini. Watu wakasema ni pesa nyingi sana watu wanatozwa, mwisho wa siku unakuta mtu anashindwa kufanya biashara.
kufanya biashara.
Na hilo jana watu wamelizungumzia kwamba kutoka turnover ya milioni 100 ndio mtu asajiliwe VAT, unaona ni mfanyabiashara mdogo sana.
Kwa hiyo imependekeza angalau ifike milioni 500 ndio mtu asajiliwe kwenye VAT. Lakini pili, wale watu ambao walipaswa kutengeneza mahesabu yao wenye turnover kuanzia milioni 20 na kuendelea mpaka milioni 99, basi ifike mpaka milioni 200, kwa sababu tayari hata thamani yetu ya shilingi ukiangalia kidogo imeshuka. Kwa hiyo lazima tuendane na nyakati. Hawa wenye turnover milioni 200 watakuwa na uwezo wa kugharamia gharama zile za wahasibu ili kuweza kupata kodi yao vizuri. Kwa hiyo tunatoa mapendekezo tu. Kwa hiyo kama serikali itapokea, mimi nafikiri mtashuhudia mambo mengine. Inawezekana safari ijayo tunapokuja hapa tutakuwa tuna mambo mengine kwamba kati ya 10 kuna matano tumeshafanikiwa, lakini hayo yatatoa matokeo chanya sana ya mapato.
Tutakuwa na mambo mengine ya kuzungumza.
Kwa mfano, kwa maana ya kwamba serikali itapata mapato makubwa ambayo yatakuwa hayatumii nguvu nyingi na wadau wengi kwenye kulipa kodi wataingia. Kwa hiyo tumeona kwamba sisi kwetu tutaendelea kujitolea kufanya kazi hizi kwa sababu tumeona nchi inatuhitaji zaidi kuliko sisi tunavyohitaji nchi.
Nakushukuru sana Jackson kwa kushiriki nasi.
Asante sana.
Naam, huyu ni Jackson Belton Kalole, naibu katibu mkuu wa Jumuiya ya Wafanyabiashara Tanzania, tukizungumza naye hapa kuhusiana na mapendekezo ya jumuiya hii kwenye eneo la kodi, utitiri wa kodi, makadirio yasiyo rafiki na mabadiliko ya mfumo kwa ujumla wake kuhusiana na masuala ya kodi yatawaweka wafanyabiashara katika nafasi nzuri ya kufanya biashara na kulipa kodi ambayo ni stahiki. Nikushukuru sana.
Asante sana.
Asante sana mtazamaji, tumefika mwisho wa Morning Trumpet. Baadaye kidogo tutaungana na wenzetu kule Dodoma na studio za Bunge kuendelea kuangalia kile kinachojiri bungeni leo, hasa kipindi cha maswali na majibu.